Mratibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri, kaunti ya Lamu, Mohamed Skanda, ameilaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kutotoa mwongozo kuhusu tuhuma za unyakuzi wa ardhi inayodaiwa kutengewa wavuvi. Kulingana na Skanda, ardhi hiyo imenyakuliwa na kuuziwa mwekezaji wa kibinafsi, swala linalo athiri sehemu ya kujenga kituo cha wavuvi kuhifadhi mali zao. Skanda ametoa makataa ya siku 14 kwa serikali ya kaunti ya Lamu au waishtaki kwa madai ya kuhusika kwenye ufujaji wa mali ya umma.
Mimi nitaenda nifanya redio tu, mwisho wake watakuja kupigana.
Sikitiko kubwa, Manda mmechupoka, Kitawa tunusa kwenda wavuvi, Tenewi mmeuza, na hapa pia bandara kupandishia akutibiwa pia jamaa, mmetuzia jamaa. Kenya hii sisi mwatulekesha wapi?
Hapo tumeona ni ukaukaji wa sharia na haki za wanyonge, tena hususan wanyonge wa Lamu. Twaomba kaunti, tena twasema twaomba kaunti, hili jambo listopishwe haraka sana. Umeona, tustopishwe, na ikiwa haiwezekani twendeni kotini, koti ndio itoe hukumu hapa mahali ni pa umma au mpa mtu binafsi.
Tena tuwaomba tena waziri wa ardhi muweze kutufuatilia sana hichi kitu kwa utaratibu, tuweze kukipata kitu hichi kwa utaratibu. Hatutaki kufanya fujo wala nini, kwa sababu serikali iko inaweza kufuatilia na hichi kitu chetu tukafanya nini, tukaregeshewa.
Ombi letu sisi kama shirika, tumetoa siku 14 na kesho tutaelekea sehemu za koti kwenda kustopisha ujenzi huu hapa uweze kusimama mara moja. Na yule ambaye amejenga hapa, sisi tunamnasihi avunje, apeane ardhi hii kwa wale wahusika wanaotumia ardhi hii wa BMU waweze kuendeleza kazi zao.
Wadau katika sekta ya utalii nchini Uganda.